Habari, nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu ya uimbaji, sauti na muziki. Karibu. Leo tutakwenda kujifunza vitu ambavyo mwimbaji hapaswi kuvifanya wakati akiwa anatumia mic. Tutaangalia vitu vitatu kwa leo, maana somo la mic ni pana sana, lina vipengele vidogo vidogo. Kadri mbele ya madarasa yetu tutakapokuwa tunajifunza, tutakuwa tunachukua vipengele vipengele kwa ajili ya kuweza kueleweshana na kuelewa namna ya matumizi sahihi ya microphone. Kitu cha kwanza ambacho tutakiangalia leo ambacho mwimbaji hapaswi kufanya wakati anatumia mic ni kitendo hiki, anashika mic hivi. Wakati anaishika hivi, na mwingine anaweza akaongeza kitu kingine hapa, akashika hivi, akafanya hivi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mwimbaji hupaswi kukifanya wakati unatumia mic. Hiki kichwa cha mic huwa kinatakiwa kiwe wazi kama kilivyo. Usikiongezee kitu kingine ambacho kinaweza kikaziba. Tutaangalia mbele katika masomo yanayoendelea kwa nini hiki huwa kinatakiwa kibaki wazi. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho mwimbaji hutakiwa kukifanya wakati unatumia mic. Kitu cha pili ambacho hupaswi kukifanya wakati unatumia mic ni kitendo hiki. Unaona? Mtu anaimba hivi. Unaona huku kuliko. Hichi nacho sio hupaswi kukifanya hiki wakati unaimba. Hivi mic haishikwi hivi. Unaona? Huwa tunawaona, lakini sio wote, ni baadhi. Sio wote. Wengine wanafanya vizuri, lakini wengine unakuta ndio anashika hivi hivi kabisa. Na kitu cha tatu ambacho hupaswi kukifanya wakati unatumia mic, unakuta mic ina waya kama hivi. Kama hivi unakuta mwimbaji anashika hivi hivi, unaona hivi, na nadhani hata wewe huwa unawaona hivi, unaona anashika hivi hata kwa muonekano tu sio kitu kizuri. Unaona kilivyokaa, hakijakaa vizuri. Kwa hiyo pia hiki ni kitu ambacho hupaswi kukifanya wakati unatumia mic. Mic inatakiwa tu ibaki, waya huu ubaki tu wazi. Hii inaleta shida sana, mikwaruzo kwaruzo unaposumbua sumbua waya hivi inaleta shida. Inaleta shida kule kwenye sound. Inapiga piga kelele, mara mic ikate, mara ifanyaje. Na mic zetu kama tunavyozijua ambavyo jinsi ambavyo zilivyo. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ndio nimependa leo tuweze kuvielewa ambavyo hupasi kuvifanya ukiwa unatumia mic. Nipende kukushukuru kwa kufuatilia vipindi hivi na Mungu wa mbinguni akubariki sana.